Sana mtazamaji wa Simba Fans TV kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yamejiri katika klabu ya Simba Sports Club. Leo niko katika mitaa hii ya jiji la Ilala kuzungumza na miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba, Dr. Roja. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, mambo yanaenda, mambo yako vizuri zaidi.
Uko poa?
Niko poa kabisa brother.
Bie bie.
Yeah.
Bana, sioni jezi ya mnyama hapa, vipi?
Tulani hapa tuko kwenye maandalizi ya ngoma mpya. Najua Ijumaa sio mbali. Najua sasa hivi tuko kumaliza Ijumaa, jezi mpya zinakuja, kwa hiyo tumeona kwanza hizo za zamani zikae pembeni, mzigo mpya wa sana ndio uje.
Kibegi kimeanza rasmi safari ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya uzinduzi. Umejiandaaje kupokea uzi mpya wa mnyama?
Mimi na imani wana Simba wote kwa ujumla, na hata mimi mwenyewe Roja na Dar es Salaam, nchi nzima, kila mmoja anatamani kupata jezi mpya, kila mmoja anatamani kuona nini ambacho kinachokuja Ijumaa na nini ambacho kizuri. Tuna imani na Sunderland ni mtu ambaye yuko sahihi, mfanyabiashara ambaye yuko kanyooka, ni jezi ambayo inakuja ni jezi nzuri, hata ukivaa ukienda sehemu yote ina maana utaonekana na vile utang'aa. Kwa hiyo mimi nasikia kwa hamu sana, kwa hamu tena kwa hamu sana hii shughuli ifanyike, ifike, mzigo uwe madukani tukachukue sisi wana Simba.
Jezi yako itakuwa kwenye kibegi au utaenda Sunderland moja kwa moja?
Hiyo inaenda moja kwa moja kwa Kariakoo hapa kwa miguu, namfuata mzee Sunderland na kuchukua hapa.
Ukiachana na swala la jezi, uzinduzi wa jezi, kumekuwa na maneno yakizungumzwa mtaani kwamba Jose Luis Miquissone sasa hivi yuko huru. Je, unadhani wewe binafsi kwa maoni yako bado unatamani kumuona Luis Miquissone katika viunga vya Msimbazi?
Kwanza anasema ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, ni mtoto wetu, tumemlea sisi wenyewe na mpaka Waarabu wanamuona kapitia Simba Sports. Ina maana wao wenyewe wamemuona kupitia Simba Sports. Kwa hiyo mimi na imani hata jana tajiri wetu, bosi wetu alitweet kwenye peji yake, aliongea kidogo tu ikaita mushkeli nyingi sana mjini hapa. Mimi na imani yule ni mwanetu, na kama atarudi Simba Sports ni ana uwezo. Mimi kwanza kwa mimi kama Roja nataka Luis arudi pale. Kwa nini? Yaani lengo tuwe na timu bora, lengo tuwe na kikosi bora. Hapa akiwa Luis, Baleke, Chama, yaani Simba inakuja itakuwa ya moto zaidi. Kwa hiyo mimi sina shaka na hilo. Kwa hiyo mimi na sihofi na uongozi wangu. Hata juzi Ahmed Ally kule alilia Kawe aliongea akasema inakuja balaa. Watu watazimia na watu watasimka. Kwa hiyo mimi na imani Luis ni mwanetu, ni mtoto wetu, ni mchezaji mzuri. Kwa kama Simba atarudi pale, mimi sina shaka na hilo. Kwanza mimi kwangu mimi naona furaha sana akirudi Msimbazi.
Unaiona nafasi ya Miquissone kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Kubwa sana, kubwa tena kubwa sana, kubwa vibaya mno. Luis ana uwezo kaka. Luis ana uwezo mkubwa. Luis ana kila kitu ambacho hakuna mtu ambaye asemjua Luis. Nani? Yaani ukimwona mtu ambaye amjui Luis basi sio mwana mpira. Sababu pale alivyoondoka na unajua kuna juzi kuna mtu mmoja aliongea, oh, unajua mtu kaondoka haiwezi kurudi vile vile kama zamani. Hakuna moto wa yule kijana unajulikana, moto wa yule kijana kila mtu anaujua. Mimi na imani atakaporudi Simba atakuwa viko vile vile na vile vile, na Simba itakuwa hatari kule mbele. Luis mimi namwaminia, kwanza ni mtu anajitunza, yaani yeye mwenyewe yuko makini na kazi yake. Kwa hiyo na Simba hajakosea, kama atarudi pale, mtu wetu balaa linakuja zito.
Mbele ya Kwame Kramo, Aubin, Willy Onana Esomba, unadhani Luis Miquissone atakuwa na nafasi ya kumweka benchi mmoja hapo ambaye atapata nafasi au anaenda kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Kwa mimi ninavyoelewa, labda kocha sijui atakuja na matokeo gani, lakini kwa mimi ninavyoamini Luis lazima ataanza namba moja. Hawa wakina Onana, wakina Baleke wote wazuri, tunafahamu wako vizuri na vile wana uwezo. Kuna mmoja ataanza, mwingine ataingia baadaye, lakini kwa kocha lazima atakuwa chaguo la kwanza ni Luis. Akianza Onana na Luis pale, Chama na Baleke pale, au mmoja hapo akipumzika akiingia baadaye. Lakini kwa uwezo wa Luis na ubora wa Luis, mimi naamini ataanza kikosi cha kwanza.
Naam, tuzungumzie sasa kama ambavyo umegusia hapo kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji jana majira ya jioni alitweet kwamba kuna mchezaji amemaliza mkataba katika klabu kubwa barani Afrika. Kauli hii wewe kama mwana Simba imekupa matumaini gani?
Kwanza baada ya kuona ile kauli, kwanza nilifurahi na nikaelewa Mo ni mtu wa mpira, Mo anaipenda Simba, Mo ni Simba damu kweli kweli, hakuna mtu ambaye asiyejua. Ka tweet vile, kuongea vile imeleta mtafaruku mkubwa, imekuwa gumzo kila mitaani kote, kila sehemu. Kwa nini? Ina maana anayekuja wengi wanamwita Luis, lakini tumwachie mwenye tajiri nani anayekuja. Lengo ni nini? Lengo la Mo anataka timu yake ya Simba Sports ifike hatua kubwa. Lengo la Mo anataka Simba ifike kwenye hatua kubwa ya kwenye klabu bingwa, ndio malengo yake. Unajua Mo anatamani sana Simba ifike finali kwenye klabu bingwa. Haiwezi aichukue kabisa klabu bingwa. Sababu kila msimu tunasikia robo finali. Lakini kwa usajili wa mwaka huu alivyoinvest tajiri wetu, alivyowekeza hela zake pale, na sisi tumeona wachezaji wazuri wenye viwango, wachezaji bora wanafika Afrika, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Mimi nasema kwa hilo mimi sina shaka. Na ile na jana tweet yake ile tumeiona, anayekuja mimi na imani ndio atakuwa ni mtu bora hatari sana. Lengo lake mimi na imani msimu huu tajiri itatimia. Wachezaji tu wasimwangushe, wapambane uwanjani kwenye pichi, wawe na kitu kimoja, lengo yatimie. Anayekuja mimi na imani. Nchi mbona itasimama.
Naam, umesema kwamba watu wengi wanadhani kwamba ni Jose Luis Miquissone, lakini si yeye. Unaweza kutudokeza kidogo, unahisi ni nani ambaye anakuja kuchukua nafasi?
Unajua mimi katika viongozi ambao nawapenda sasa katika nchi kama vile Mo. Mo ana kitu kimoja kama hivi kuleta kionjo fulani hivi, afu ile undani amaliziage. Lakini mimi tumwachie yeye. Simba wapo kwenye jambo lao la jezi, ikitoka hilo yeye mwenyewe ndo atamwachia. Atakuja mtu mmoja hatari sana katika Afrika hii. Ni baraa, yani kila mtu akiona, ataja kule Simba hii. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Usajili waliofanya Simba msimu huu, kama wewe ulifuatilia sana kwenye timu zetu za wenzetu huko nje, Simba ni ya pili kwenye usajili. Ya kwanza Mamelodi, Simba ya pili Afrika hii. Kama wewe ulifuatilia usajili wa safari hii, yani wenyewe wanahofia hiyo klabu bingwa Simba kija itakuwaje msimu unaokuja. Wanaelewa Simba safari hii ina moto, Simba safari hii iko vizuri. Na Simba ya safari hii ina wachezaji wazuri wenye viwango, wenye uwezo kwenye pitch.
Naam, sasa tuachane na swala la Jose Luis Miquissone. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu tamasha la Simba Day ndio itakuwa siku rasmi ambayo itafanyika. Wewe kama wewe sasa umejiandaa vipi kwa ajili ya tamasha hilo na unatamani hasa Simba ialike timu gani kwenye siku ya tamasha hilo?
Mimi kwanza nimefurahia hili swala zuri linalokuja, afu ni muda mtamu, ni sio mbali sana, ni wiki kadhaa zilizobakia mpaka dakika hii. Kwangu mimi nimefurahia, kwangu mimi nimejipanga kwa kwenda uwanjani, kwenda kusupport timu yangu na kupata jezi mpya kwa ajili ya timu yangu. Na mimi viongozi wangu wa Simba Sports, kina Mangungu, kina Try Again na bodi nzima, mimi naamini ni viongozi wa mpira, ni viongozi ambao waelewa watu sikio wataka burudani, waone mechi tafu, waone mechi ngumu, wasije timu ambayo ya kawaida, ije timu ngumu. Kwangu mimi naomba karata yangu iende kwa Mamelodi, ndio waje tucheze nao hapa nyumbani. Mamelodi mnataka wale, kwa sababu wale ndio klabu bora Afrika sasa hivi, ya kwanza Mamelodi, ya pili Simba. Kwa hiyo mimi naamini tukikutana wote wenye ubora, mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa tafu. Hata wale ambao wanalipa viingilio vyao wataburudika. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wangu waelewa, tuleteni Mamelodi siku ya Simba Day.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni Bwana Roja, shabiki wa Simba kindaki ndaki, akizungumzia kuhusu masuala mbalimbali ambayo yapo yanaendelea katika klabu ya Simba Sports Club, kuhusiana na masuala la Simba Day, lakini pia ujio wa Jose Luis Miquissone na uzinduzi wa jezi ambao